Leo bwana, nimeamua niwaletee jambo ambalo ni kubwa sana, jambo ambalo mwanadamu wa kawaida akijiuliza hapati majibu kabisa. Nimeamua niwaletee, niwasogezee hili ili nimwambie mwanadamu ajue wapi uchawi ulikotokea. Binadamu wengi hawajui uchawi ulipotokea, hawajui uchawi ulipoanzia. Wamekuwa wanaishi na kadiri wanavyoendelea kuishi ndipo wanapopata wakati mgumu sana. Kama unavyojua ya kuwa binadamu ni mwingi wa kusahau sana, lakini hii dunia uchawi upo na unafanya kazi. Mimi kama mtumishi wa Mungu nimeona niwasogezee hili leo. Kwa nini nimeweka cover Profesa? Kwa sababu humo ndani umefanyika uchawi wa kweli. Nataka nikwambie kitu kimoja mwanadamu, ya kuwa hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akacheza akafikia uchawi uliofanyika kwenye hii movie ya Profesa. Kwa sababu leo nitakwambia uchawi ulipotokea. Leo nitakupa sababu za uchawi kuwepo duniani. Kaa tu hapo nisikilize, wala usiwe na haraka, wala usifikirie vibaya. Ikaa tu hapo mezani kwako, kaya unisikilize. Kwa nini binadamu wanateseka? Kwa nini binadamu wanahangaika? Kwa nini binadamu wanapata shida? Ni kwa sababu unapokuwa umezaliwa, kuna yule mkunga kama mkunga anayekuwa anafanya mambo yako mengine, mfano akikushika mdomoni anafanya hivi, mfano anashika hapa wakati ule umezaliwa. Unapokuwa umepata mkunga mbaya, basi anakuunganisha na madhabahu ya kipepo. Unapokuwa anasema madhabahu ya kipepo, nafikiri kuna watu hawanielewi. Anakuunganisha na madhabahu ya kishetani, yaani ili wewe maisha yako yote umtumikie shetani. Na mwanadamu anapokuwa amezaliwa, anazaliwa ili awe na uwezo wa kumtumikia Mungu. Lakini kuna wengine automatically wanatoka mbinguni wakiwa wanajua kabisa kwamba tunaenda duniani kutumika kwenye asili ya kichawi. Kwa hiyo hao wanakuwa walishakata tiketi kutoka kule kule mbinguni. Ndugu mpenzi msikilizaji, nataka nikwambie kitu ambacho hukijui. Kwanza amini usiamini, kwanza uchawi upo na uchawi unafanya kazi na uchawi upo masaa 24. Vipi sasa pale ambapo unapokuja kugundua ya kuwa umechelewa, pale ambapo unapokuja kugundua kuwa umechelewa, ndipo ambapo uchawi unakuwa umekusogelea ndani mwako. Unaweza ukaishi na ndugu, jamaa, mdogo wako wa kuzaliwa tumbo moja, lakini usijue kama ni mchawi.
Unaweza ukaishi na mdogo wako na kaka yako na rafiki yako wa ndani wa kuzaliwa, usijue kama ni mchawi. Lakini pia unaweza ukaishi na baba yako na mama yako mzazi, usijue kama ni mchawi. Lakini pia unaweza ukaishi na mpenzi wako, ukaishi na mtu yoyote duniani na usijue kama ni mchawi. Ni kawaida katika maisha haya ambayo tunayo kwa sasa hivi. Lakini unapokuwa una asili hiyo ambayo umetoka nayo mbinguni, achana na ile ya kujifunza, yani asili automatic kwamba huyu ni miongoni mwa wale wachawi waliotajwa mbinguni. Ukijifunza tu jambo hilo, basi unapita moja kwa moja unakuwa mchawi mkubwa, kwa sababu jambo lako lilitajwa bado huko mbinguni. Na ndio maana ukisoma Mwanzo, Biblia imeandika hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye Mungu alikuwa neno. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu Mungu anawatambua wake ingali wamo tumboni mwa mama zao. Kitu ambacho wewe mwanadamu hujakijua ni kwamba duniani wako watu wengi wamekabidhiwa mikoba na ndugu zake na mjomba wake na binamu zake. Wako watu wengi sana, na wakati wanakabidhiwa mikoba, watu wengi huwa wanaishi bila kujua kama amekabidhiwa mikoba. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mtu huwa anatamani kuishi maisha alionayo, maisha mazuri, maisha ya kibosi, huku hana hata shilingi 100. Na inampelekea kupitia yale maisha, inampelekea kufanya vitu vingine ambavyo hakutamani kuvifanya kutokana na maisha alionayo kwa muda ule. Kwa sababu unapokuwa unaishi, ujue unaishi kwa sababu ya jambo fulani. Hakuna mtu anayeishi tu bila kujua kwamba naishi kwa mipango fulani. Kwa hiyo leo nimeamua nikuletee Profesa, na naamini Profesa ni stori ya kichawi ambayo imezungumzia uchawi wa kweli. Amini. Hapo pembeni kuna huyo binti Muna, kuna Profesa, kuna mzee Kipara. Kwa nini? Ni kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akacheza kichawi kama mzee Kipara. Mfano, Sabina alionekana ni automatically kutoka mbinguni kutokana alikuwa anacheza akiwa serious. Muna ameshika nafasi ya Sabrina kwa sababu Muna ameonekana ni automatically kuliko hata Profesa. Nazungumza kwa sababu naelewa nini kinaendelea katika anga la uchawi duniani. Naelewa nini kinaendelea katika anga la uchawi duniani. Na kitu ambacho mtu ambacho unatakiwa uelewe ni kwamba hakuna jambo ambalo linaweza likafanyika chini ya dunia au juu ya anga la dunia likawa jambo baya au likawa jambo zuri. Kila jambo huwa lina balance. Uchawi una balance, jambo zuri lina balance. Kila kitu duniani kina balance yake. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie kitu kimoja kwamba unapotaka vitu ambavyo vimebalance, lazima ujue kabisa kwamba hili nalo litaka leo linaweza likawa baya.